Ni mpira, ni sehemu ya maisha ya mpira. Ukipata matokeo kama haya pia lazima pia umshukuru Mungu, maana pia hata kuna mechi zingine zinapita unakuwa umeshinda. So malengo yetu yalikuwa sio haya, imetokea, ni lazima ukubali, ujipange na mechi inayokuja.
Mmepoteza na Geita Gold, mmepoteza na Dodoma Jiji. Wewe kama mchezaji wa KMC leo tumeona kwamba umeanzia sabu. Mwalimu aliona nini kwako akakuanzisha nje kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tu kimeingia, umeingia na mchezo umebadilika. Nini uliingia na mentality ipi ama na mawazo gani katika mchezo wa leo?
Kiukweli huu ni ufundi wa kocha, so mimi kaniamsha na kuniambia nenda kaingie, nenda kaisaidie timu, unaweza kuisaidia timu, unaona wenzako mpaka sehemu tulipofikia sasa hivi. So nimeingia mimi na wenzangu, tumepushi kwa uwezo wetu tulipofikia, tumefikia hapo, mechi imeisha, basi.
Mashabiki wa Kino Boys wana matumaini na nyinyi na wanawaamini sana wachezaji wa KMC. Ahadi yako kwa mashabiki wa KMC ni ipi kuelekea katika michezo mingine inayofuata?
Waendelee kutusapoti, tutaendelea kupambana, tutapata matokeo mazuri na tutakaa sehemu sahihi ambayo kila mtu ana malengo yake na ndoto zake ziweze kutimia.
Asante sana. Kila la heri.